Asilimia 21 ya wasichana na wanawake wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 49 wamekeketwa. Kulingana na utafiti wa idara ya Umoja wa Mataifa ya idadi ya watu UNFPA, asilimia 21 ya wanawake nchini Kenya wamekeketwa. Na huku serikali ikiendelea kujitolea kutokomeza vitendo hivyo, takwimu zinaonyesha kuwa ukeketaji ambao una madhara mengi ni mojawapo wa aina ya dhuluma za kijinsia zilizoripotiwa. Baadhi ya wanaozingatia itikadi za kale bado wanaendelea na tamaduni hii ya ukeketaji. Wahudumu wa afya pia wakati mwingine wakiwezesha ukeketaji haswa katika kaunti ya Kisii.
My message to even the medics out there, we really appreciate your support because most of the time even the medics stand out there and say no to the cut. But to those that are supporting it, I pray that they will stop it. I pray that they will also come out and even show us the challenges, the harm that this practice can cause.
Dunia ilipoadhimisha siku ya kuangamiza ukeketaji, taifa la Kenya bado linahangaika kukomesha tamaduni hii takriban mwezi mmoja baada ya muda uliolengwa mwaka 2022. Kwa kweli, kulingana na taarifa za hivi karibuni, ongezeko la visa vya kukeketwa kwa lazima na ongezeko la visa vya uokoaji unaofanywa na wanaharakati, ukeketaji unaonekana kurejea tena. Licha ya kiza kuhusiana na tamaduni hii potovu, mionzi ya mwanga inafunika tamaduni hii, huku manusura kama Agnes Pareiyo na Evelyn Nakola wakizidisha mapambano dhidi ya ukeketaji ambao umewapa maelfu ya wasichana matumaini ya siku zijazo zilizowezeshwa. Kinyume na mgongo wa maumivu yao, hiari ya haki zao na chuki walionayo kuelekea tamaduni hii ya kinyama ya kizamani, wameanza safari ya kuangamiza ukeketaji na kuhakikisha kuwa wasichana wadogo wasio na hatia wanapata elimu ambayo sasa ni hitaji la msingi kwa kila mtoto wa Kenya.
Over 1,000 girls have gone through the program. Actually, those who began in 2011 are now working in their offices. I have bazaars, others are working in government offices, and I am proud that these young girls were girls initially who didn't have hope, but today they are empowered and they are receiving their own finances and they can manage their homes.
Nakola ni mkurugenzi wa shirika la Light of Life eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado. Shirika hilo linaendelea kutoa mwanga wa matumaini kwa maelfu ya wasichana wadogo ambao kwa uchungu walipitia ukeketaji na kuokolewa ili wasioze wakiwa wangali wachanga. Nakola amewezesha zaidi ya wasichana 1,000 ambao wamepata elimu na imebainika kuwa siku moja wasichana wote katika jamii hizo wataishi katika jamii isiyo na vitendo hivyo hatari. Kulingana na Nakola, anapambana na utamaduni wa ukeketaji, kazi ambayo ina changamoto kweli, kwani wanawake hawana sauti katika jamii yake. Nakola, ambaye alizaliwa katika kaunti ya Narok, anasema alikuwa na bahati ya kupitia ukeketaji na anaelewa tu maumivu ambayo wasichana wadogo hupitia.
I have experienced backlash from the community, not once, not twice. And most of the time is when I'm doing the rescue. Some girls, their dowry was already paid to the other family. When I take them, of course, there's a struggle between the families. I've also experienced a fight because these people know me. Some even follow me up to where I am. And some want to take back the girls, to take them through the practice or even marry them off. And so those are the fights that we keep on fighting.
Aidha, Nakola anaamini kuwa ukeketaji kupitia hatua moja kwa wakati itakuwa hadithi ya kuandika na kuzungumzia.
I'm fighting things that my own people don't see it wrong, but I see it wrong. And so it is not easy. I find other people who are not willing to understand, even though I have others who have accepted the change. And also change is not easy to come in a community or transformation.
Kwa mfano, Hatua nyingine muhimu zimeafikiwa. Kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Kuangamiza Ukeketaji mwaka huu ilisisitiza umuhimu wa kushirikiana na wanaume na wavulana ili kubadilisha kanuni za kijamii na kijinsia ili kutokomeza ukeketaji.
When I grew up, I saw young girls going through the tough time of not getting education, going through child marriage, going through FGM, and these other harmful cultural practices. Having not gone through this practice, I saw it important to go back to my community and support them.
Faith Ndeto, Undugu TV.